Wanajua Yesu yupo na wanajua ni Mwokozi na wanajua anaweza. Na wakati mwingine wanaweza wakasema, wakahubiri Injili, wakasema Yesu anaponya, anatenda miujiza. Lakini huyu mtu ambaye anasema Yesu anaweza, anaponya, hajawahi kukutana hata na muujiza mmoja wa Yesu. Kwa hiyo imani yake bado haijasimama kama kwamba Yesu anaweza, bado yuko njia panda. Ukimwambia Yesu anaponya, anasema nina mashaka bado. Na ninao ushahidi wa watu kadhaa ambao niliwahi kukutana nao, waliposikia kuna mtu amepona hivi, mwingine amepona hivi, anasema hivi ni kweli anaweza akaponya? Na huyu mtu anayeniambia hivi na kuuliza maswali ni mwimbaji. Lakini si peke yake, bado kuna watu ndani ya makanisa mengi ambao hawajakubaliana kwamba Yesu anaweza kaponya. Japo ni waumini wazuri, japo ni washirika wazuri, lakini kazi ya Yesu bado wanazigomea. Swala si kujua kwamba Yesu ni Bwana. Swala si kujua Yesu anaweza. Swala si kujua kwamba Yesu anaokoa. Swala ni kuamini kila alichokisema utembee nacho. Hilo ndilo jambo la msingi. Haitoshi kusema Yesu anaokoa, haitakusaidia. Maana kama ni kusema, watu wengi wanasema kwamba Yesu anaokoa, Yesu anaweza. Sasa fuatilia, ni kweli anaweza? Unatakiwa usimame na yule unayejua kwamba huyu ni kweli. Maana kina Yesu wako wengi, mpaka kina Yesu Yusto wapo duniani. Usije ukatembea na Yesu bandia, tafuta yule wa kweli, tembee naye. Yule ambaye unathibitisha kwamba atatenda mambo. Yule aliyesema ishara hizi zitafuatana hao waaminio. Unajua ninapotembea namna hii, nyuma yangu nimebeba ishara, ajabu na miujiza. Ndicho anachokisema Yesu. Napotembea nyuma yangu kuna ishara, kuna ajabu, kuna miujiza iko inaambatana mimi. Na hii ishara, ajabu na miujiza haiwezi kutoka nyuma kuja mbele yangu kufanya kazi kama sijaamuru chochote. Lazima mimi kwanza niseme, kisha ishara ndio itokee. Lazima mimi kwanza niseme, kisha muujiza utokee. Lazima mimi niseme, ndipo maajabu yafanyike. Kama sijatamka, hakuna kitakachotokea. Anasema wote ambao wataamini, ishara na ajabu na miujiza zitafuatana. Inategemea unaamini nini, unakubali nini. Je, akili yako inakubali? Akili zetu ni box iliyojaa ujinga. Kama ya kwako iko vizuri sawa tu, lakini ya kwangu nasema ndani ni ujinga umejaa. Yesu akiingia lazima afyatue kwanza ujinga, halafu ndipo nitembee na yeye. Andiko moja nasema, roho yangu mimi nikilala usingizi roho yangu i macho. Kwa hiyo kama walikuwa wanapiga makasia, kwamba walikuwa wao wanapiga makasia na kutaabika, lakini hawajamshughulisha bado, hana mpango. Ameenda, watu wameshachoka, macho yameiva, ndio wanaanza kuambizana hivi. Ina maana Yesu hawezi kuona kama tunahangaika. Wakaenda tena kwa swali ambalo walimuuliza, ilikuwa ni swali la hasira. Ina maana wewe huoni kama tunaangamia? Anaweza kwani kuna tatizo gani? Huoni upepo? Tumeshatoa maji mpaka tumechoka. Akaamka kwanza, akaiangalia bahari, akaangalia upepo, akaambia nyamaza, utulie, na bahari isifanye fujo. Hapo akashangaa ghafla binivu. Unajua bahari pakiwa shwari inakuwa kama kamkeka fulani hivi, paka shwari. Wakaanza kuulizana, muda wote tunahangaika kutoa maji, muda wote tunahangaika na huu upepo, kwa nini hatupoi kumwambia Yesu hii habari? Hapo yeye ni nani hata upepo unamtii na bahari? Naweza nikasema kitu kimoja, tunao wasafiri wengi ambao tunakwenda nao mbinguni. Yesu anaye, lakini mambo yanayowakuta hawajawahi kumshughulisha Yesu. Amekuwa kama wanafunzi wako ndani ya chombo na Yesu yumo, wanataabika. Yesu wako yuko wapi? Amelala? Kama amelala umwamshe, mwambie mwalimu, hapa mambo yamegoma. Atainuka na kukemea kila kitu kitakuwa shwari. Lakini kama hujamshughulisha huyo Yesu hawezi kunyanyuka na kufanya chochote. Yesu wako yuko wapi? Umemchukua kama unavyomsikia au umemshughulisha?
Toa. Nasema ndani ya jina la Yesu iko nguvu ya kukutoa. Kama utasimama na kumwambia yeye, yeye naye atakutetea wewe. Mambo mengine hayaendi kwa sababu hujamwambia. Kuna mafuta ya kuweza kuingia ndani yako na kubadilisha sura ulio nayo. Kuna watu wao wanaibiwa mpaka sura zao na magonjwa. Watu wanaibiwa furaha zao, inaisha, anabakiwa na huzuni. Mtu anaonekana ametoka amekuwa mzee, kumbe sura yake ilishaibiwa. Nasema leo ya kwamba iko nguvu ya jina la Yesu Kristo ikiingia ndani yako, sura yako lazima irejeshwe. Kila kilichoharibiwa lazima kirudishwe mahali pake, maana yeye nguvu yake imo ndani ya jina lake. Wakati wa maombi yake anatuombea kuanzia kwa kina Petro mpaka kina Kishumbu, anasema Baba, mimi nakuja kwako, lakini hawa uwalinde kwa jina lako ulilonipa. Jina lako ndilo lenye nguvu. Hili jina la Yesu sio kubahatisha. Watu ambao hawajalikubali jina la Yesu ndio wanaotangatanga kutafuta miujiza. Nasema usitoke mahala ulipo, Yesu naye ana nguvu. Wewe shikilia kitu kimoja ya kwamba anaweza, na kile unachoshikilia lazima kitakutoa. Yesu anasema mimi sikukuambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Sema ni sawa, lakini siku ya mwisho. Ninaongea na mtu hapa. Yesu anamwambia Martha, aniaminie mimi hataona mauti, atakuwa na uzima ndani yake milele na milele. Martha anaongeza anasema, mimi nakuamini wewe ni Kristo, lakini habari ya kufufuka ni siku ya ngapi? Ya mwisho. Yaani Martha anakaza uzi, habari ya kufufuka ni siku. Yesu akamwangalia akasema, huyu atanipotezea muda, nimwache hapa. Anasema mtu akiniamini hataona mauti milele na milele. Akaweka swali moja, unayasadiki haya ninayoyasema? Ndio wale ambao tunao ndani ya kanisa wanakubali Yesu ni Kristo, lakini uweza wake, nguvu alizo nazo, utendaji wake wa kazi bado ni kizungumkuti, bado mambo hayajanyoka, bado mtu hajaamini, lakini ni msafiri mwenzetu, anakwenda na yeye mbinguni, amekamata uzi pale pale kwamba lazima nifike mbinguni, lakini muulize ndani yake anakubali nini, anakataa nini. Ukimwambia Yesu anaweza kufanya moja mbili tatu, anasema a a. Ilikuwa zamani enzi za mitume. Ukimgusa tu Yesu anaweza kufanya moja mbili tatu, a a. Wakati wa mitume ilitokeaga, lakini leo sisi ni kusali tu twende. Sasa ninayo habari njema mchana wa leo. Yule aliyemfufua Lazaro bado yuko hai, bado nguvu alizonazo hazijapungua. Kila alichomwambia Martha, ndugu yako atafufuka. Wakati watu wanasema Lazaro ananuka, Yesu alikuwa anasema Lazaro amelala. Watu wanapeana taarifa, jamani, Yesu yuko wapi? Yuko kule. Wakasema twendeni na sisi tukaone. Unajua wapambe huwa hawakosekani kwenye kila tukio. Wengine wananong'ona kama ni kweli anaweza, kwa nini asingefanyaje? Asingemfufua? Huyu hana lolote huyu. Mimi nilijua tu huyu. Hapo aliposimama anauza mmemweka wapi? Akasema twende ukaone. Lakini sananuka. Wewe una wasiwasi gani? Mimi ndiye Yesu, wewe utende. Halafu akawaangalia watu, akaangalia watu, akaona mawazo yao, akaona fikira zao. Maombi aliyoomba hajaomba kwamba Yesu, kwamba Lazaro fufuka fufuka. Maombi aliyoomba ni haya: Baba, nakushukuru kwa sababu wewe unanijua na kila siku wewe unanisikia. Na hata mida mida tu tumeongea ulikuwa unanisikia.
Sasa kwa ajili ya hawa ambao wamekusanyika hapa, hawa wenye maneno maneno, hawa ambao hawajanikubalia kubalia, hawa wanaonizunguka hapa, kwa ajili yao Lazaro toka nje. Wala hajasema Lazaro toka nje, toka nje. Kwa ajili ya hawa walioko hapa, Lazaro toka nje. Biblia inasema Lazaro alitoka nje. Sasa nikuulize swali, wafuatie Biblia. Alitoka akiwa na harufu au wamepata perfume mpya kutoka mbinguni? Watu walijua Lazaro ananuka, na wamemwambia Bwana na siku nne. Lakini alipotoka ndani ya kaburi, halafu Yesu hana mpango wa kwenda kumwangalia Lazaro. Anajua Lazaro alikuwa anaota ndoto, alikuwa sehemu fulani anapiga story. Sasa Lazaro toka nje, halafu mfungueni aende zake. Kilichofuata usiniulize, fuatilia Biblia. Lazaro anataka kutoa sehemu kwamba alipotembea Lazaro. Mimi usiniulize kwamba zile suti alizotoka nazo kaburini alikuwa nazo mpaka barabarani, mimi usiniulize. Mimi hiyo habari sijui. Nachojua alipotoka ndani walimwambia Bwana mfungue nende zake, suti zingine atajua mbele kwa mbele. Lakini Yesu ameweza kazi, anaondoka zake. Yesu akikufungua hutabaki pale ulipo. Yesu akikufungua lazima utoke pale ulipo. Yesu akikufungua lazima vifungo vyote viachie. Yesu akikufungua lazima watu wote wajue. Yesu akikufungua wale wabaya lazima wajue. Yesu akikufungua lazima wapambe wote wajue. Yesu akikufungua wale wote wabaya wako lazima wajue. Yesu akikufungua utabaki pale ulipo, lazima utanyanyuka juu. Huyo ndiye Yesu anayekupenda. Huyo Yesu ndiye angalie kwamba una harufu, una harufu, hata kama midomo kwenye upande lazima atakunyoshea sawa sawa.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.